Bwana Yesu apewe sifa. Karibu tena katika ibada nzuri ya usiku huu, ibada ya ukombozi wa usiku wa saa 9 inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Na leo tunaenda kumkumbusha Mungu ahadi zake. Lakini tunaenda kusimama kwenye maombi haya, tunaenda kumwambia Mungu asinyamaze. Lakini ya pili tunaenda kumwambia Mungu atukumbuke. Mimi sijajua unapitia jambo gani, lakini nataka ulilete mbele ya uso wa Bwana. Halafu tutaenda kumwambia Mungu asinyamaze. Tutaenda kusimama kwenye maandiko haya. Kitabu cha Isaya sura ya 62 na ule mstari wa 6. Maandiko yanasema hivi: nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya, wala msimwache akae kimya, mpaka atakapofanya imara Yerusalemu na kufanya kuwa sifa duniani. Bwana ameapa kwa mkono wake wa kuume na kwa mkono wa nguvu zake, hakika sitawapa adui zako nafaka yako tena kuwa chakula chao, wala wageni hawatakunywa divai yako uliyoifanyia kazi. Sasa tunataka twende tukamwombe Mungu. Mimi sijajua kwenye nafaka yako utaweka nini. Kuna neno utakaloliweka pale kwenye nafaka yako. Maana maandiko yanasema Bwana hatamruhusu adui tena, hatamruhusu adui tena, wala hatapata adui, hatapata nafasi juu ya nafaka yako. Yamkini mwingine anasema adui hatapata nafasi juu ya amani yangu. Mwingine akasema adui hatapata nafasi juu ya ndoa yangu. Mwingine anaweza akasema adui hatapata nafasi juu ya afya yangu. Mwingine anaweza akasema adui hatapata nafasi juu ya uchumi wangu. Yamkini kuna mahali unatamani adui asipate tena nafasi. Maandiko yamesema tusinyamaze. Na kwa kuwa tunasema tusinyamaze, na sisi tunaenda kumwambia Bwana usinyamaze. Amesema nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza. Mungu tu usinyamaze kwenye hili nalopitia, usinyamaze kwenye afya nayopitia, usinyamaze kwenye amani ambayo imepotea, usinyamaze. Mungu aliye hai, sema. Usiku wa saa 10 Mungu anaenda kusema, anaenda kusema. Tunaenda kumwambia Mungu asinyamaze. Kwenye hiyo Isaya 62 mstari wa 6 na kuendelea tuliposoma, tunamwambia Mungu usinyamaze. Kwa mimi nitaenda kuomba, lakini najua Mungu kuna mtu anasema naye usiku wa saa 10, na najua unalo jambo la kumwambia Mungu asinyamaze. Liweke mbele, liweke kama hitaji, weka kama haja ya moyo wako. Saa 10 hii imebeba muujiza wako, ni usiku wa ukombozi wako. Kuna namna utaenda kumshuhudia Bwana, ataenda kusema, nimekaa katika uwepo wa Bwana kwa muda mrefu, nimemtumikia Mungu kwa muda mrefu, sijawahi ona mwenye haki aliyeomba Bwana kakaa kimya. Mungu hajawahi nyamaza, hajawahi nyamaza. Tunaenda kumwambia Mungu usinyamaze leo, leo usinyamaze. Lakini pia akukumbuke. Nataka Bwana tukumbuke. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Isaya 49 mstari wa 15, je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, na kuta zako ziko mbele zangu. Nataka tumwambie Bwana usitusahau, utukumbuke. Usiku huu wa saa 10 mwambie Bwana, usiku huu, usiku unikumbuke. Sikia nikwambie, kuna mtu Mungu anasema naye. Ninajua kuna mtu anapitia hali fulani hivi, lakini kuna nyakati mtu anakata tamaa. Kama ni wewe umekata tamaa kwenye jambo unalolipitia, nataka nikwambie haya maombi ni yako. Maandiko yanasema usinyamaze. Kwa maana gani? Haijalishi unapitia katika hali gani, usinyamaze, usikae kimya. Na usiku huu ni wa kutokukaa kimya. Usiku huu ni wa kutokunyamaza, kumwambia Mungu, nataka wewe peke yako uwe mwamba imara kwenye jambo unalolipitia. Wewe peke yako uwe msaada wa karibu kwenye jambo hili, wewe peke yako uwe pango la maficho yangu. Usinyamaze, usikae kimya. E Bwana, unikumbuke.
Usinyamaze kama ulivyosema kwamba hutanyamaza kwenye Isaya 62, lakini unikumbuke kama ulivyosema utanikumbuka kwenye Isaya 49. Naambia Mungu, ninakusihi usiku wa saa 10 huu uwe ni usiku wa ukombozi wangu, uwe ni usiku wa muujiza wangu, na kuhakikishia kila atakayeliitia jina la Bwana usiku huu, kila atakayeweka hitaji lake kwenye maneno haya ninayoyaongea usiku huu, Bwana ataenda kukushangaza, Bwana ataenda kutenda muujiza, Bwana ataenda kuweka huru. Nimeshaona wenye magonjwa wakipona, nimeshaona wenye mateso wakifunguliwa, nimeshaona waliokuwa kwenye vifungo vya mateso mazito wakiwa huru, nimeshaona Bwana akiwafuta machozi watu wake, nimeshaona Bwana akiwapa kicheko watu waliokosa kicheko na furaha kwa muda mrefu. Ni zamu yako usiku huu wa leo, usiku wa saa 10 siku ya leo ni zamu yako. Bwana anaenda kukupa faraja jingine jipya, anaenda kuachilia jambo jipya, hata kusahau. Bwana atakukumbuka, hata nyamaza kimya. Nataka tuende mbele za Bwana tukamwambie Mungu, leo ni zamu yangu, usinyamaze, unikumbuke. Usinyamaze, lakini pia unikumbuke. Leo ni zamu yako, nataka tuende mbele za Bwana. Halafu tamshuhudia Bwana kwa matendo makubwa. Usiku huu wa saa 10 ni usiku wako wa kupokea, usiku wako wa ukombozi, usiku wako wa kuwekwa huru, na kuhakikishia kwamba neno la kinabii limeachiliwa ndani yako kupitia maneno haya tuliyosoma, kupitia hili neno la Kristo, hilo neno lililosomwa siku ya leo katika Isaya ya 62 na katika Isaya 49. Haya ni maneno ya kinabii yanayokuja kwako. Mungu hatanyamaza, Mungu atakukumbuka. Nataka tuende mbele za Mungu sasa, tukaliitie jina la Bwana. Alafu nataka uone, nataka uangalie kama ni ishu yako kwenye kona fulani, nataka uangalie. Utakapoona Bwana akitenda, akili zako zitakaa kimya. Utamwona Mungu akikuponya, utamwona Mungu akikuhifadhi, Mungu atakutetea, Mungu atakuheshimisha mahali ulipodharaulika, mahali ulipoingia hofu. Kuna mtu mmoja ana hofu kweli kweli, ana wasiwasi ndani yake, anaona kama future yake, anaona kama hatima yake imevurugika, anaona kama haoni mbele. Ni kuhakikishia adui amekaa hapo, lakini maandiko yamesema Bwana anaenda kumuondoa huyo adui, ambaye maandiko yanasema hivi, Bwana ameapa kwa mkono wake wa kuume na kwa mkono wake wa nguvu zake, hakika hatampa adui yako nafaka. Sasa angalia, nafaka tumesema weka hiyo nafasi unayoipitia. Yamkini wewe sio nafaka kwa maana ya uchumi, yamkini wewe una jambo lako nataka uliweke kwamba adui hatapata nafasi tena. Hiyo adui aliyopata nafasi mara ya kwanza haitapatikana tena nafasi ya kwenda kukutesa. Nataka niende niombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, tumekuja mbele zako kwenye kiti chako cha enzi, kiti cha rehema na neema. Mungu uliye hai, mahali hapa katika madhabahu yako hii ambapo unasema Mungu uliye hai, katika madhabahu hii hujawahi kaa kimya. Roho Mtakatifu, hujawahi kaa kimya mahali hapa. Kila aliyeliitia jina lako madhabahu hii, Mungu uliye hai, umekuwa ni madhabahu unaoachilia majibu kwa moto. Mungu uliye hai, mahali hapo umejichagulia, unaenda kuwaponya watu wako. Mahali hapo umejichagulia, unaenda kuwainua watu wako. Na ikiwa watu wako walioitwa kwa jina lako watajinyenyekeza na kuomba na kuacha njia zao mbaya na kuutafuta uso wako, umesema utasamehe, utaiponya nchi. Mungu uliye hai, ninaomba nafasi hii e Bwana ya madhabahu yako hii na nguvu uliyoachilia mahali hapa, ikaachilie uponyaji kwa jina la Yesu, iachilie uzima katika jina la Yesu, iachilie neema katika jina la Yesu. E Bwana Yesu, usinyamaze. Mtoto wako huyu amekuja na haja ya moyo wake leo, usinyamaze. Kuna haja ya moyo aliyoishikilia, kuna mateso anayoyapitia, kuna majaribu yanayomsonga. Usinyamaze Roho Bwana, usinyamaze, usikae kimya usiku wa leo. Roho Bwana sema, umesema wewe hutatuacha, utatukumbuka. Umesema kama vile ambavyo mama ni rahisi sana kumsahau mwanaye wa tumbo lake, vile vile Mungu aliye hai umesema kama ilivyo ngumu kwa mama kumsahau mwana wa tumbo lake, wewe ni zaidi ya kwamba umetuchora kwenye vitanga vya mikono yako. Mungu aliye hai, hautatusahau. Umesema ya kwamba utatukumbuka. Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyo ambaye mbele yake kuna jaribu.
Mbele yake kuna changamoto, mbele yake kuna mateso. Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya usiku huu wa saa 10 wa ukombozi, kwa maana unaenda kumtoa katika mateso hayo, unaenda kumuondoa katika masimango, unaenda kumuondoa katika dharau, unaenda kumuondoa katika hofu, unaenda kumuondoa katika magonjwa, unaenda kumuondoa katika madeni, unaenda kumfuta machozi. E Bwana, unaenda kuanzisha jambo jipya ndani yake. Atakuona we Mungu aliye hai. Mazingira aliyomzomea yanaenda kutiishwa, watu waliomzomea wanaenda kunyamazishwa kwa ile ishara na ajabu na miujiza unaenda kuiachilia siku ya leo. Kiti chako cha enzi na kiti cha rehema kikaachilie majibu kwa mtoto wako huyu. E Bwana Yesu, usinyamaze wala usikae kimya, umkumbuke mtoto wako huyu. E Bwana, usinyamaze kwenye changamoto anayoipitia, usinyamaze kwenye mateso anayoyapitia, usikae kimya Bwana, usikae kimya Mungu aliye hai. Sema jambo jipya, achilia nuru mpya, achilia wokovu wako Bwana. Umesema kila anayekutumaini wewe, anayekukimbilia wewe ni kama mlima Sayuni, hatatikisika kaa milele. Kama vilima vile milima izungukavyo Yerusalemu, ndivyo ambavyo unavyowazunguka watu wako wanaokutumainia wewe. Hakika Mungu aliye hai, mtoto wako amekutumainia wewe na ni kama mlima Sayuni. E Bwana, usiache atikisike kwenye jambo analolipitia. Ninatamka neema na rehema, natamka ushindi Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, natamka sasa kwa jina la Yesu kufunguliwa kwa mtoto wako huyu. Natamka kuwekwa huru kwake, natamka kufunguliwa kwake, natamka kuwekwa huru kwake. Ukombozi wa saa 10 hii, e Bwana, uwe ni ukombozi wake. Ninayathibitisha hayo kwa damu ya mwana kondoo, ninayang'oa yote kwa damu ya mwana kondoo, ninabatilisha yote kwa damu ya mwana kondoo, maana neno lako limedhihirika ya kwamba hautamwacha wala hautampungukia. Unaenda kumwondoa kwenye aibu yake, unafuta machozi yake, unamwona tena, hutamsahau tena, unamkumbuka tena kwa jina la Yesu. Umesema umeweka walinzi katika kuta za Yerusalemu, hawatanyamaza. Wewe, sisi wenye kumkumbusha Bwana tusikae kimya. Usiku wa saa 10 huu ninakuja mbele zako na watu wangu tukikukumbusha wewe juu ya mtoto wangu huyu kwenye hali anayoipitia. Ninakukumbusha wewe ya kwamba usimwache Bwana, ya kwamba usimpungukie Bwana. Katika jina la Yesu ninatamka neema mpya izidio akili ya binadamu. Ninatamka kusudi lako Bwana likapata kutimia. Hutakaa kimya Roho Bwana, hutakaa kimya. Unamkumbuka mtoto wako huyu. Ninayafuta machozi kwa damu ya mwana kondoo, ninayafuta mateso anayoyapitia kwa damu ya mwana kondoo. Ninafuta changamoto zote kwa damu ya mwana kondoo, na kwa jina la Yesu ninafungua ukurasa mpya. Baba, asante kwa neema yako na rehema. Sifa na heshima ni zako katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Ni usiku wa ukombozi wako. Bwana hata nyamaza na Bwana anakukumbuka. Unaweza ukashika sadaka yako njema ukamwambia Mungu, sadaka hii usinyamaze, unikumbuke e Bwana. Na ninakuhakikishia Bwana atakapoitazama sadaka yako hata nyamaza. Bwana atakukumbuka. Na ninakuhakikishia ya kwamba Bwana ataenda kutenda muujiza kwenye jambo unalolipitia. Mungu wangu akubariki sana. Basi unaweza ukashika sadaka yako sasa ya ukombozi huu wa saa 10. Utaiachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba yetu ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0. Au kama hiyo umeshindwa kabisa, basi utaachilia sadaka yako kwenye zile namba za kawaida ambazo ni 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki sana na uwe na alfajiri njema. Amen.